Warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala auladi al-Husayn wa ala ashabi al-Husayn. Salawat. Hatuna budi tena na tena kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutana tena hapa katika kikao chetu cha hizi majlisi za Imam Hussein alayhi salatu wassalam, na si wote kwa pamoja tuseme alhamdulillah. Wote ni viumbe wa Mwenyezi Mungu na wote tumeumbiwa mitihani, mitihani ambayo aliyepata Imam Hussein alayhi salatu wassalam si mitihani midogo. Nasi waja tuna mitihani yetu, lakini mitihani yetu tukiiangalia haiwezi kufikia mitihani ya Imam Hussein aliyoipata katika ardhi ya Karbala. Basi tujaribu katika mitihani yetu kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumweka mstari wa mbele Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu na kizazi chake chote ambacho kilitoa hapo damu zao tukufu katika ardhi ya Karbala. Basi nasi tuwe mstari wa mbele katika kuwakumbuka viumbe hawa, viumbe watukufu, viumbe ambao walijitolea uhai wao kwa sababu ya maisha yetu. Hakuna kingine walichokifanya zaidi ya kutuweka sisi hapa tulipo. Wao walijitoa mhanga, wao walitoa kila chao walichonacho ili sisi leo hii dini itufikie, na mpaka leo hii imetufikia dini hii, na sisi kujua ukweli na kujua yale yote ambayo yalitokea katika ardhi ya Karbala. Tumekaa hapa kuwaenzi watu hawa na kuwatakia rehma kwa Mwenyezi Mungu, na tuwaombee kila lililo la kheri, tusichoke kuwaombea. Tuwaombee na tuwape pole kwa yote yaliyowatokea. Tuzidi kumpa pole mtume wetu, kwani alipoteza watu wenye utukufu mzito, watu ambao hawakuweza kupata tatizo kama hayo, ambao tatizo lilolipata yani halikuwa linastahiki kwao. Mambo mabaya walitendewa kizazi cha mtume, mambo ambayo hayastahiki wao kufanyiwa. Mtume alisisitiza viumbe vyake, watu wake wa nyumbani tuwapende, tuwaenzi, tuwaweke karibu katika maisha yetu, tuwaombee kila la kheri, tuwape kile ambacho sisi tunastahiki kuwapa. Lakini watu wa siku hizo hawakujua thamani ya watu wale. Sijui walifikiria nini mpaka kukiteketeza kizazi cha mtume, ambaye mtume alisema kwamba vizazi vyangu hivi mvipende, vizazi vyangu hivi msiviache, mkiwa navyo karibu nyinyi hamtoangamia. Wale walimsikia tu mtume kwa usoni wakamwitikia, lakini mtume alivyofariki wakaachana na maneno ya mtume, wakaachana na wosia wa mtume. Mtume tu alivyoaga dunia, mambo mengi yalitokea juu ya kizazi cha mtume, mengi mengi ambayo hayasemeki, mpaka kufikia tukio hili ambalo lilotokea katika ardhi ya Karbala. Basi hili si tukio dogo. Maimamu wengi walikufa kishahidi, lakini kisha kifo cha kishahidi cha Imam Hussein ni kifo cha kusikitisha, kifo cha kuhuzunisha. Kwa hiyo masiku haya ya mwezi wa Muharram tuyaenzi vilivyo. Tumuenzi Aba Abdillahi al-Husaini alayhi salatu wassalam, tumuenzi Bibi Zainab ambaye alihangaika mno katika ardhi ya Karbala. Ni mwanamke pekee alikaa pale katika ardhi ya Karbala akihangaika huku na huku, yeye na kaka yake. Imam Khomeini rahmatullahi alayhi anasema Karbala imesimama kwa sifa mbili. Kwanza sifa ya Hussein na pili sifa ya Bibi Zainab. Kwa nini anasema imesimama kwa sifa hizi mbili? Kwa sababu watu hawa wawili walikuwa bega kwa bega katika tukio zima la ardhi ya Karbala. Upande wa kikeni alikuwa Bibi Zainab na upande wa kiumeni alikuwa Imam Hussein alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo kila Imam Hussein analolitaraji kutoka upande wa kikeni alikuwa akimuomba Bibi Zainab, leo dadangu kafanye hivi na hivi, leo inatakiwa hivi na hivi. Hali za upande wa kikeni alikuwa akimuuliza Bibi Zainab, wanaendeleaje, wanajisikiaje, vipi kiu zao, vipi hali zao. Yote haya Imam Hussein alikuwa yakimuumiza, lakini alikuwa hana jinsi afanyeje. Ilikuwa tu anamwambia dada yake, jitahidi kuwapa nasaha hao wanawake, jitahidi kuwatuliza hao watoto, jitahidi uweze kuwaweka katika mstari ulionyooka, wamrudie Mungu wetu, wazidi kumwomba Mtume atusaidie. Hakika hii Karbala imeumbiwa kwetu sisi. Sisi tumetoka kuja hapa Karbala kuuvunja huu ukimya, ukimya wa maovu, ukimya wa ufisadi uliokithiri katika zama hizo. Kwa hiyo Imam Hussein hakuweza kulinyamazia hilo kitu. Akamwambia Bibi Zainab, hii ni haraka yangu, lazima niifanye. Lazima mimi nitoke, huu ulimwengu uweze kuinuka, huu ulimwengu uliolala usingizi mzito uweze kuamka. Kwa hiyo mimi haraka yangu niliyojitolea nyinyi wote kuwaleta katika hii ardhi ya Karbala. Ndugu zangu, tusisikie hiyo ardhi ilikuwa ardhi ngumu, ardhi nzito, ardhi yenye jua kali. Lakini angalia maluuni wale waliweza kuwafungia maji kizazi hiki cha Mtume. Sehemu yenye jua kali, sehemu yenye jangwa zito, mtu anawezaje kuvumilia kuishi bila kunywa maji? Hawakujali kuangalia hata kuna watoto wadogo, wale wakubwa wangeachana nao, lakini wale watoto pia hawakuangalia. Kama mtoto mdogo ana dhulma gani ya kukosa maji? Ana dhulma gani ya kunyimiwa maji huyo mtoto mdogo? Lakini walidiriki wale watu kuwapa wanyama wanywe maji, lakini si kizazi cha Mtume. Subhanallah. Hii ni adhma kubwa. Hii ni mambo mazito ambayo yalitokea katika kizazi cha Mtume. Mambo ambayo hata tukikaa tukiyafikiria sisi tuliopa sasa hivi unasema kabisa mimi nisingeweza kufanyia hawa kizazi cha Mtume. Lakini wale watu hilo hawakulikumbuka. Hawakulikumbuka, hawakumkumbuka Mtume alikuwa nani. Hawakuweza kurudisha hata ile shukrani ya Mtume kwamba hiki kizazi cha Mtume kwa nini tunakidhalilisha? Kwa nini tunakifanya hivi? Yote haya wangemkumbuka Mtume tu, wasingeweza kuwafanyia hiki kizazi cha Mtume. Lakini tukumbuke kwamba Imam Hussein alinyimwa maji kwa ajili ya sisi kuwa hapa. Kwa hiyo sisi tukinywa ile tone la maji tumkumbuke Imam Hussein. Umkumbuke kumtolea salamu Imam Hussein. Imam Hussein mtoto wake wa miezi 6 alinyimwa maji kwa ajili yetu sisi. Alitoa mhanga familia yake kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo sisi sasa hivi tulipo tuna wadhifa mzito juu ya Imam Hussein. Tuiendeleze haraka yake kila siku, kullu yaumin Ashura wa kullu ardhin Karbala. Kila siku kwetu sisi ni Ashura, na kila siku kwetu sisi tumhuzunikie Imam Hussein. Tusimuache Imam Hussein Muharram wa safari ukiisha Imam Hussein tumsahau. Tusubiri mpaka Muharram mwingine ukifika ndo tuweze kumkumbuka Imam Hussein. Hapana, pale popote wewe utapomkumbuka Imam Hussein, mtolee swala watu, mtakie rehma mpenzi huyu, mtakie rehma mjukuu huyu wa Mtume. Tuyakumbuke haya mazito ambayo aliyapitia katika ardhi ya Karbala. Muhammad wa ali Muhammad salawat. Mimi nataka niseme kuhusu huyu Bibi Zainab. Jana tulimzungumzia, leo nataka niendeleze kidogo kuhusu yeye. Bibi huyu Zainab, baada ya matukio yote ya Karbala yaliyotokea mpaka kufikia Imam Hussein kuwa shahidi katika ardhi ya Karbala. Kwa hiyo tuangalie jukumu zima la hili, hawa mateka ambao waliobaki, hawa wanawake na watoto waliobaki, yule mgonjwa aliyebaki katika ardhi ya Karbala, ilikuwa jukumu hili alishike nani?
Kwa hiyo jukumu hili zito lote alichukua huyu bibi. Huyu Bibi Zainab ndo alikabiliana na yote yaliyobaki. Imam Hussein baada ya kuona sasa maswahaba wameisha, watu wa nyumbani kwake wameisha, wote wamekuwa shahidi katika ardhi ya Karbala, akamwita dada yake Bibi Zainab na kumpa wosia. Akamwambia, ewe dada yangu Bibi Zainab, mimi ninakuachia bendera hii ya Islamu, nakuachia bendera hii ya dini yetu ya Kiislamu. Hii bendera nakuomba usiweze kuiangusha. Hii bendera isimamishe imara mpaka mtume wetu aturidhie. Leo hii mimi kama nimeanguka pale chini, we bendera hii ishike mkono. Na kuomba ishike mkono hii bendera yetu uiweze kuiendeleza na kuiendeleza. Si hapa tu katika ardhi ya Karbala, bali popote pale mtapopelekwa, basi jitahidini kutuenzi, jitahidi kuwa sambamba na mtume wetu, usimuache Mwenyezi Mungu, kila litalowajia jitahidi kumrudia Mwenyezi Mungu. Huu ni wasia wa Imam Hussein kwa dada yake, kwa sababu Imam Hussein hakuwa na mtu mwingine wa kumpa wasia ule isipokuwa ni Bibi Zainab. Ndio maana tukaambiwa Karbala imesimama na sifa mbili, sifa ya Imam Hussein na sifa ya Bibi Zainab. Kwa hiyo Bibi Zainab akapata jukumu zito, jukumu la kuendesha ile tablighi nzima ya harakati ya Imam Hussein. Kwa hiyo hebu niambie, ni moyo gani ambaye aliyekuwa nayo bibi huyu? Yale maafa yote yaliyotakia katika ardhi ya Karbala, bado moyo wake ulikuwa imara, bado alisimama kidete kuitetea haki ya kaka yake. Bibi huyu baada ya tukio zima kufa pale bibi nani Imam Hussein alayhi salam kufariki, akachukuliwa mateka wale wote. Baada ya kifo cha Imam Hussein, zahma zito ambazo ziliingia katika mahema ya wanawake, hatuwezi kusema ni mazito yaliyotokea. Wanawake walidhalilika katika ardhi ya Karbala, hijabu zao walivuliwa katika ardhi ya Karbala, lakini bado waling'ang'ana kuitunza hijabu zao. Walizunguka huku na huku kutafuta msaada kizazi cha Mtume, lakini wale madhalim, wale maluni hawakuliangalia hilo. Waliwanyanyasa, waliwapiga wanavyotaka, waliwadhalilisha wanavyotaka. Hicho ndo kizazi cha Mtume kilikuwa hivyo. Sasa watu hawa hawataki kuombewa kheri. Mwenyezi Mungu awape adhabu kali siku ya Kiyama, awape adhabu ambaye wajutie matendo yao, hata wakifanyiwa mara mbili mara tatu wazidi kujuta, kwa sababu ni maovu mazito walitendea katika kizazi cha Mtume Muhammad wali Muhammad salawat. Imam Hussein alimpa wosia dada yake. Kwanza alimwambia uwe na subra, subra nzito katika moyo wako, hakuna kingine, usubiri kwa ajili ya ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Hilo ndo wewe litakupaisha, hilo wewe ndio utavuka hii mitihani yote. Kila utalotendewa na hawa madhalim, wewe jitahidi kuwa na subra kwa Mwenyezi Mungu. Wewe jitahidi kuwalea hawa watoto, kuwalea hawa wanawake waliobaki, huyo mgonjwa aliyebaki mzidi kumhudumia, yote kwa ajili ya kutaka ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Hilo ndio ambalo Imam Hussein alimuomba dada yake kwa kipindi hicho aweze kulifanya. Na bibi huyu kama tunavyojua, kama tunavyoelewa, hakuwa nyuma naye kulizingatia aliyoambiwa na kaka yake. Alilifanya lile ambalo kaka yake alitaka. Baada ya kutolewa pale kupelekwa huko Kufa kwa huyu Maluni Ibn Ziyad ambaye ndio alikuwa madarakani kipindi hiko, wakafikishwa pale mbele ya umma wale kizazi cha Mtume. Watu wakishangaa, hawa waliofungwa minyororo hivi, wanaangalia, wakiletwa wakiburuzwa, wanaulizana, kwani hawa ni kina nani? Wakiulizwa majibu waliopata, wanaambiwa hawa ni maadui, hawa ni maadui katika madaraka yetu, maadui. Lakini hawajajua wale ni kina nani, hawajua kwamba hichi ni kizazi cha Mtume. Walivyofikishwa mahala hapo mji wa Kufa, Bibi Zainab alisimama mbele ya wale madhalimu, alisimama akatoa hotuba nzito ya kuwahusu wao, akawasemea nzima, sisi ni kina nani? Watu pembeni walikaa wakibubujikwa na machozi. Kumbe hichi kizazi kinachotembezwa hapa, minyororo imefungwa, ni kizazi cha Mtume.
Watu walikuwa wamelala, hawajui nini kinatendeka. Hawajajua kwamba Karbala ni kina nani walikuwa wakiuawa, ni kina nani walikuwa wakidhalilishwa. Kila mtu alikaa akilia, kweli kizazi cha mtume cha kufanywa hivi? Huyu Bibi Zainab alisimama, hakumuogopa mtu yoyote pale. Alisimama akasema kila kitu kuwahusu. Akasema, nyinyi kweli leo mnalia, ni kweli ni vipi nyinyi mmetetea kizazi cha mtume? Kizazi cha mtume kimedhalilika katika ardhi ya Karbala. Leo sisi hii mwana wake tuko hapa, leo hii Imam Hussein amelala kule, hakuna mtu wa kumzika. Leo hii Imam Hussein wa kubaki katika ardhi ya Karbala hali ya kuwa hakuna mtu wa kumzika. Hiko ndo kizazi cha mtume ndo mnachokitendea hivyo. Kila mtu alibaki amehuzunika, walibaki wameshangaa, kumbe hichi chote ndo kizazi cha mtume kimedhalilika hivi katika ardhi ya Karbala. Tunaambiwa watu hawa tuwafungie maji, tunaambia watu hawa tuwazulie chakula kisiende, kumbe ni kizazi cha mtume. Yote haya waliwatendea, mwishoni wakajua kwamba kweli kizazi cha mtume kimekuwa shahidi katika ardhi ya Karbala. Na wakajua haya mabaya yote tuliyofanyia tumemkosea mtume. Mtume tutasimama naye vipi siku ya Kiyama? Tutamwambia nini Imam Hussein tumemfanya nini sisi katika ardhi ya Karbala? Kweli yule Imam Hussein ambaye alikuwa akizunguka na mtume kila sehemu, leo hii amedhalilika katika ardhi ya Karbala. Sisi mtume tutasimama naye vipi? Tumemtetea vipi Imam Hussein? Kwa hiyo hata tuyote tukijiuliza, ndugu zanguni, tujirudie sisi wenyewe. Sisi wenyewe hapa tulipo sasa hivi, tuweke azma yetu, vipi tutamtetea Imam Hussein kwa vyovyote vile. Unaona mimi hili swala nitalolifanya ambalo Imam Hussein litamweka katika sehemu nzuri, basi lifanye. Lile ambalo Imam Hussein alilitetea kwa ajili yako, basi nawe jitahidi ulifanye. Lile alilolikataza jitahidi kuliacha. Tutende yale mema na tuache yale maovu ambayo waliosimama nayo kizazi cha mtume katika ardhi ya Karbala. Salawatu. Imam Sadiq alayhi salatu wassalamu anasema, ni imamu wetu wa sita huyu katika mamu wetu, anasema hivi: vitu vitano ambavyo mtu anaweza kufanya kwa kumwenzi Imam Hussein. Vitu hivyo vitano wewe ukivifanya ndio utamwenzi Imam Hussein. Imam Hussein atakusikiliza, atakuangalia na atakuwa na ridhaa na wewe. Kitu cha kwanza anasema moyo wa mwanadamu. Huu moyo tulionao, je, tuna imani kamili ya Imam Hussein? Leo hii ukasimamisha ukaambia, hebu tuelezee, hebu elezea sentensi moja kumuhusu Imam Hussein. Je, utamhami Imam Hussein? Utamzungumzia ilivyo Imam Hussein? Kutoka katika moyo wako, imani yako vipi ipo kwa Imam Hussein? Kwa hizi mioyo yetu tulionayo tuifanye iwe ngumu kwa ajili ya Imam Hussein. Popote wale utapoambiwa kizazi cha mtume kilikuwaje au kiliwatokea nini kizazi cha mtume, basi moyo wako uhuzunike kutokana na kizazi cha mtume. Kutokana na Imam Hussein moyo wako huzunike. Kutokana na mtoto wake wa miezi 6 moyo wako uhuzunike kwa ajili ya Imam Hussein. Imam Hussein anataka moyo wako ewe mwanadamu. Anataka moyo wako uwe naye Imam Hussein. Kwa hiyo hii mioyo yetu tulionayo siku zote tumwenzi Imam Hussein, tumuweke katika mioyo yetu, tusimsahau hata mara moja. Siku yoyote utapomkumbuka Imam Hussein katika kichwa chako, swala zako, kazi zako, mtakie rehma kiumbe huyu, mtakie rehma mtukufu huyu, mtakie rehma yeye na kizazi chake, kwa sababu bila wao sisi sijui tungekuwa katika hali gani. Kwa hiyo huu ukombozi ambao Imam Hussein alitukomboa sisi tuudumishe daima milele. Salawat. Kitu cha pili ambaye Imam Sadiq anasema ambazo tumwenzi Imam Hussein kupitia macho yetu. Haya macho yetu tulionayo, tuangalie vitu gani? Pale utapoangalia unaona vitu hivi vinafaa kwa ajili ya Imam Hussein, basi uvitizame. Pale unapoona maovu ambayo anasemewa Imam Hussein kwa macho yako, unatakiwa uyatetee. Unatakiwa umuhami Imam Hussein.
Sio umeona kwa macho yako, unafumba macho yako umeondoka. Unasema mimi haya hayanihusu, au mimi kizazi cha mtume nitakitetea vipi? Lakini macho yako yameona. Yameona kwamba kwa nini Imam Hussein anasemwa vile, au mtu kasimama anamsemea vibaya Imam Hussein. Kwa hiyo moyo wako na macho yako tuzidi kumuhami Imam Hussein kwa kupitia hivyo vitu ulivyonavyo katika mwili wako. Umepewa macho, umepewa mikono, umepewa mwili wenye nguvu, umepewa mdomo wa kuongea. Kwa nini usimuhami Imam Hussein? Kwa nini usikitetee kizazi cha mtume? Kwa hiyo hivi vitu ukiviona kwa macho yako, kwa moyo wako, basi tujitahidi japo kidogo ili tuweze kumhami Imam Hussein, tumtetee Imam Hussein na mtume aweze kuwa na radhi na sisi. Hata siku ya siku tukaja tukasimamishwa na mtume, fulani atasema fulani alinitetea mjukuu wangu, fulani alimhami mjukuu wangu, basi nami sina budi kumshukuru, sina budi nami kumpa rehema zangu. Salawatu. Jambo la tatu ambalo analosema Imam Sadiq, masikio. Haya masikio tulionayo, kama umepewa upeo wa kusikia vizuri yanayosemwa au yale mabaya yanayosemwa kumhusu Imam Hussein, basi mtetee Imam Hussein vile inavyotakiwa. Wewe utapoyasikia yale mambo mabaya ya kumhusu Imam Hussein, basi jitahidi kumtetea Imam Hussein. Yale masikio usikie yale ambayo Imam Hussein anayoyataka. Kama hivi kukaa katika majlis unasikia maarifa ya Imam Hussein. Je, kuna wengine leo wamekaa sehemu zingine wanasikia ambayo vitu ambavyo vinyume na Imam Hussein. Lakini wewe leo umefanya taufik, umekaa hapa, masikio yako yote umesikiliza kwa ajili ya nini? Kisa kizima kilichotokea kwa Imam Hussein. Kwa hiyo hizi ni baraka, hizi ni taufiki ambazo zinatokea kwa watu ambao wanaokaa hapa, anafikiria kwamba mimi leo nikapeleke masikio yangu nikamsikilize Imam Hussein, nikasikilize tukio zima lililotokea kwa ajili ya Imam Hussein. Hivi ndo vitu ambavyo tunatakiwa tumhami Imam Hussein, kwa sababu vipo katika mwili wetu. Kama kitu kimoja ambacho akipo katika mwili wako, sawa, umesamehewa, lakini kama unavyo, macho unaona, masikio yanasikia, moyo unaelewa nini kinachosemwa, basi jitahidi kumhami Imam Hussein. Kupitia tu hivyo vitu, Imam Hussein atakuwa na radhi na wewe. Kwa hiyo tusiseme mimi sina cha kumhami Imam Hussein, sina mimi cha kumwombea mtume wetu, sina mimi cha kuwaombea kizazi cha mtume, lakini ukiangalia mwili wako vyote unavyo. Fursa unayo. Pale fursa unapoipata basi itumie. Maana kuna kipindi kime inatokea hata fursa huna. Kuna mwingine hana fursa hata ya kukaa kusikiliza majlis. Lakini wewe uliobahatika kupata fursa hii ya kumsikiliza Imam Hussein, kusikiliza yale yote yaliyojiri kuhusu Imam Hussein, basi kaa yasikilize vizuri, yaweke katika moyo wako. Sio yaingie sikio hili yatokee sikio hili. Yaweke katika kifua chako uweze kuwaeneza na wengine, hususan familia zetu, kuanzia katika familia mpaka watu wa nje. Salawatu. Jambo la nne ambalo analosema Imam Swadi kwa ajili ya kumwenzi Imam Hussein, ulimi wetu. Huu ulimi tunautumie kwa inavyotakiwa. Imam Hussein katika ardhi ya Karbala alikuwa angiongea mazuri na maswahaba wake. Alikuwa akiongea yale mema kwa maswahaba wake. Kwa yale ambayo aliyokuwa akiongea Imam Hussein kupitia ulimi wake tuyaenzi. Je, sisi ulimi wetu tutautumia vipi kumhami Imam Hussein? Tunautumia vipi huu ulimi kwa mazuri au kwa mabaya? Jamani, sisi wanawake tuna mambo mengi yanatuzunguka. Sisi wanawake huu ulimi wetu saa nyingine hatuutumii vizuri. Hatukumbuki maamrisho ya dini yanasemaje. Hatukumbuki mtume wetu alisemaje kuutumia huu ulimi. Leo hapa Imam Sadiq anakuambia ulimi huu uutumie kumhami Imam Hussein. Huu ulimi unachoma ndugu zanguni. Najua mnaelewa sana ninavyosema kuhusu ulimi. Hau mazungumzo ambayo tunayotumia sisi.
Sisi tunaishi huko na majirani zetu, au mtu anaishi katika nyumba yake, au unaishi katika jamii ya watu wengi, lakini angalia mazungumzo yako na watu unaoishi nao, au makazini, au sehemu yoyote ya kazi unayoishi. Jifikirie kwamba mimi nitapoongea neno baya kumhusu mtu fulani, je, mtume na mjukuu wake atakuwa na radhi na mimi? Kama sisi tunamjua Imam Hussein vilivyo, basi huu ulimi wetu tuuchunge. Tuuchunge na maneno yetu ambayo tunayoongea. Sio uutumie ulimi kumuumiza mtu fulani. Kuna maneno ambayo unaongea unamuumiza mtu, wewe labda utasema mimi sielewi ninachokisema, labda cha kawaida, lakini yale maneno unayotamka yule mtu utakuwa umemuumiza. Yule mtu hujampiga, lakini umempiga kwa ulimi wako. Umempiga kwa maneno yako ambayo unayotoa katika kinywa chako. Kwa tujitahidini huu ulimi tuudhibiti. Tuangalie yale yote tunayoongea na wenzetu. Yule unayeongea naye, unayekabiliana naye, angalia maneno gani unamtolea. Tuishi kwa kupeana nasaha, kwa kupendana, kwa maneno mazuri. Ndo haya aliyotoka Imam Hussein katika ardhi ya Karbala. Alitoka Imam Hussein kutetea mazuri na kukataza mabaya. Kwa hiyo leo mabaya yetu tuyatoe katika ulimi wetu. Tuishi vizuri na majirani zetu, tuishi vizuri na watoto wetu. Hata watoto wetu mazungumzo tunaongea nao, tujitahidi tutoe mazungumzo mazuri. Huu ulimi tuuchunge na maneno machafu, maneno mabaya, maneno ambayo Mwenyezi Mungu na mtume wake hayapendi. Tutoe maneno mazuri ambayo kesho siku ya kiyama tukisimama tutaambiwa ndimi ya huyu mwanamke ilikotoa maneno mazuri yenye harufu nzuri, maneno mazuri ya kumpenda Imam Hussein, maneno mazuri ya kumfurahisha mtume wake. Kwa hiyo huu ulimi tuuchunge, huu ulimi tutoe mazuri ambayo ya kumfurahisha Imam Hussein. Tumtetee Imam Hussein kwa kupitia huu ulimi wetu. Tuishi vyema na majirani zetu, tuishi vyema na wazazi wetu, tutoe kila lile la kheri kutoka kwa kinywa chetu. Muhammad wa ali Muhammad salawat. Jambo la tano na la mwisho analosema Musaddiq, anasema hizi nafsi zetu. Nafsi ya mwanadamu anaikontrol vipi nafsi yake? Imam Hussein mpaka kwenda katika ardhi ya Karbala, naye pia binadamu na alikuwa na nafsi, lakini nafsi yake alijizuia kwa yapi mpaka kufika katika ardhi ya Karbala? Je, wewe mwanadamu nafsi yako umeizuia vipi? Au nafsi yako umeizuia vipi mbele ya kizazi cha Mtume? Au nafsi yako umeizuia vipi na matakwa ya hapa duniani? Maana nafsi ndio inakupeleka wewe kila kitu kutamani, lakini vile unavyovitamani, jua vitamani vile vya kheri, vile vya shari achana navyo. Usipoikontroli nafsi yako, inawezekana hata hijabu yako kaivua. Hata yale ambaye aliyetetea Imam Hussein kwa mwanamke katika ardhi ya Karbala, utaivua hiyo hijabu yako. Bibi Zainab alihangaika huku na huku, lakini hijabu yake hakuitoa. Alizingatia hijabu yake, kwa sababu sisi wanawake nguzo kubwa kwetu ni kuzingatia hijabu. Hijabu yako wewe ndio utauliza swali la kwanza siku ya Kiyama. Wewe Imam Hussein alitoka katika ardhi ya Karbala, wewe ulimhami vipi? Utasema mimi kitu cha kwanza nilichomhami Imam Hussein kuzingatia hijabu yangu, kwa sababu mwanamke vazi lake kubwa ni kuzingatia hijabu. Hiko kitu cha kwanza ukisema mbele ya Imam Hussein, Imam Hussein atakuridhia. Lakini akikuona wewe mtu hata hijabu yako hukuizingatia, je, utamhami vipi Imam Hussein? Utakaa vipi kwenye majlisi za Imam Hussein? Utasema vipi yale maneno ya kumuhusu Imam Hussein mpaka wengine waweze kuangalia, waweze kuzingatia kwamba yule mtu aliyesimama pale hijabu yake sio nzuri? Je, vipi Imam Hussein atamhami? Kwa hiyo tukumbuke hijabu ya Bibi Zainab, hijabu ya Bibi Fatima, tuhami Imam Hussein, tumhami Imam Hussein kupitia hizi hijabu zetu. Kwa hiyo nafsi zetu tuziweke mstari wa mbele katika njia ya Mwenyezi Mungu. Tusipendelee sana hii nafsi kwa mambo ya kidunia. Tuiweke sana nafsi yetu katika mambo ya akhera. Kwani sisi leo tunategemea mengi katika siku ya akhera. Hapa duniani tunapita tu.
Tuswali, tufanye yale yote mema tuliyoamrishwa, ili kesho siku ya kiyama tuweze kuruzukiwa yale yote ya kheri. Salawat. Kuna aya ya Qur'ani inasema, Surati Al-Imran aya 169. Bismillah, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un 'inda rabbihim yarzaqun. Hii aya inasemaje ndugu zanguni? Hii aya inazungumzia wale watu ambao waliofariki katika njia ya Mwenyezi Mungu, wale ambao waliojitolea uhai wao katika njia ya Mwenyezi Mungu. Je, kama Imam Hussein amekufa kishahidi, tunajua Imam Hussein ametoa uhai wake kwa ajili ya mhanga wa Karbala. Je, kufa kwa Imam Hussein ndio yake ameisha kabisa? Ndio hii aya inasema, wala usizani wale waliouliwa katika njia ya Mwenyezi Mungu kuwa ni wafu, bali ni wako hai na wanaruzukiwa na Mola wao. Kwa hiyo hawa watu waliofariki katika njia ya Mwenyezi Mungu wako hai, wanatusikiliza na wako hapa katika hii majlisi wakiyasikiliza kwamba Mwenyezi Mungu anawaruzuku kila lile la kheri huko alipo. Yaani hawakufariki. Kwa hiyo sisi tunavyomwenzi Imam Hussein, Imam Hussein anatuangalia na anatusikia na anamhesabu kila mmoja mmoja anayeingia pale. Fulani kaja mara ngapi katika majlisi zangu, fulani anahudhuria vipi katika majlisi zangu. Hii aya inatuambia kwamba watu hao wapo nini? Wapo hai. Wapo hai, wanatusikiliza na wanatuangalia, wanao wanaadhimisha haya maombolezo ya siku hizi za Muharram. Kwa hiyo tusiseme kwamba watu waliokufa wamekufa. Ndugu zangu, ni watu waliokufa katika njia ya Mwenyezi Mungu wako hai. Basi tuwategemee kwa kila kitu. Tuwaombe kila la kheri kutoka kwao. Tuwaeke mstari wa mbele katika maisha yetu. Tuwaombee kheri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Walijitolea nini kwa ajili yetu? Tuwe tukiwakumbuka, tukuambia Mwenyezi Mungu, kutokana na hivi viumbe vyako vitukufu vilivyomwaga damu yao katika ardhi ya Karbala, basi nasi turuzuku hata kidogo tupate shifa zao. Najua wako hai wanatusikia, basi kupitia kwako tusaidie tupate rehema zao, tupate baraka zao hapa duniani tunapoishi, tupate kila lile jema, tupate riziki katika maisha yetu, tupate yale mazuri katika maisha yetu. Watoto wetu waendelee vyema na wasome vyema kupitia shifa zao, kupitia damu zao hizo tukufu. Kila mtu hapa tulipo anahitaji kupata mema na anahitaji kupata mazuri. Siwezi amini kama kuna mtu hata mmoja hataki mema kutoka kwa Mola wake. Lakini je, mema haya tutayapataje kwa Mwenyezi Mungu? Mazuri haya tutayapataje kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Kwa kuwakumbuka watu wake wa nyumba yake, kwa kumbuka Mtume, kwa kumkumbuka Imam Hussein, kwa kukumbuka kizazi chake. Sisi tutapata mazuri. Sisi tutapata kila lililo la kheri kutoka kwao. Tudumishe swala zetu tukiwaomba, tukiwaombea dua. Mwenyezi Mungu atupe taufik, watupe kheri hapa duniani na kesho akhera. Waweze kutusaidia kwa kila kile la kheri. Malezi kwa watoto wetu, maisha yetu. Naamini kuna watu na matatizo yao. Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye wagonjwa Mwenyezi Mungu awasaidie wagonjwa wao waweze kupona. Wale wenye matatizo ya viungo, mwenye matatizo kila linalomsibu kwake, Mwenyezi Mungu aweze kumtatulia. Kutokana na damu hizi tukufu, tuwaenzi watu hawa, tuwaweke mstari wa mbele katika maisha yetu, tuwaombee usiku na mchana, nasi tujiombee kutoka kwao. Tuwaombee mema yaliyopo hapa duniani na kesho akhera. Tuombee kila la kheri sisi tunapoenda siku ya akhera. Maana sisi tunapoenda akhera hatujui amali zetu zikoje. Hapa duniani tujitahidi matendo yetu yawe mstari wa mbele kumweka Mwenyezi Mungu. Tujitahidi tuishi na majirani zetu kwa kheri. Tusiwakwaruze majirani zetu, tusiwaudhi watu wengine. Pale unapoona mimi fulani nimemkosea, jitahidi kwenda kumuomba na akusamehe.
Na wewe unayeombwa msamaha, jitahidi kusamehe, usipate kiburi kwamba fulani alinikosea amekuja kuniomba msamaha. Tuwe waja wa kuelewa, tuwe waja wenye kufata maamrisho ya Mtume, wenye kufata mambo ambayo aliyofanya Imam Hussein. Imam Hussein anataka kheri kwa kila mja wake. Imam Hussein kama angetaka shari, angeacha umma uzidi kuteketea, angeacha umma uzidi kuharibika, angeacha kwamba wale wanaokaa madarakani wanaoharibu ile dini ya Kiislamu angewaacha. Lakini Imam Hussein akasema siwezi kuyaacha mambo haya, siwezi kuona dini ya babu yangu inaharibika, siwezi kuona ile njia aliyopita baba yangu inaharibika, wao waliotengeneza mimi ndo nije kuharibu. Huyu ndo Imam Hussein. Imam Hussein alitoka kwa njia moja tu ya kumjua Mwenyezi Mungu na kupata radhi za Mwenyezi Mungu na kuendeleza ile sunna ya babu yake. Mtume alikuwa akisifika kwa mema siku hizo, lakini kwa nini mtume amefariki mema yake wakayaacha, wakafata yale maovu, wakaweka madarakani watu ambao hawakustahiki? Ndio Imam Hussein akainuka kukutetea sisi, kututetea sisi wanawake. Jamani, mtume alitutetea sisi wanawake. Kama tunavyojua sisi tulikuwa tukizikwa hali ya kuwa tuko hai. Sisi wanawake tulikuwa sio kitu katika jamii, lakini mtume alivyokuja akaiondosha hii zana zao, akasema hapana, mwanamke naye ana haki ya kuishi na ana haki ya kuwa na haki kama watu wengine. Kwa hiyo sisi tusichoke kumuomba mtume. Mtume ndo aliyetuokoa sisi wanawake. Huyu mtume ndo mjukuu wake Imam Hussein, alienda katika ardhi ya Karbala kututetea sisi, kutetea waja wote hapa ulimwenguni. Kwa hiyo tujitahidi kwa kila hali na mali kumhami Imam Hussein alayhi salatu wassalam. Salawatu. Namalizia kwa mwisho na maneno ya Imam Sadiq, anasema yakunu li bil Hussein uswatun, yakunu li bil Hussein uswatun. Yani Imam Hussein alikuwa kiigizo chake. Kwa hiyo huyu Imam Sadiq anasema kwamba Imam Hussein alikuwa kiigizo chake. Je, sisi binadamu hapa tulipo sasa hivi hatuwezi kuwa kiigizo cha Imam Hussein? Hatuwezi kumfuata Imam Hussein? Basi tujitahidini vyovyote vile tunavyoweza tumhami Imam Hussein, tumswalie salawatu Imam Hussein usiku na mchana, tuombe kheri kutoka kwa Imam Hussein, turuzukiwe kila jema lililopo hapa duniani, tuwe mstari wa mbele kumweka Mwenyezi Mungu, waturuzukie maisha mema, maisha bora sisi na familia zetu na watoto wetu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tuseme wote labbaika ya Hussein mara tatu ili kwa ajili ya kumhami bwana huyu. Labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.